Kitu kingine kikubwa sana ambacho kinaathiri sana mitazamo yetu juu ya mambo tunayoyapitia ni maneno ambayo tunayojiambia wenyewe kila siku. Profesa Charles Fenwick kutoka katika Chuo Kikuu cha Durham nchini Uingereza aliwahi kufanya utafiti na kugundua kuwa kwa dakika moja mtu hujisemea maneno takriban 4,000, ambayo ni mara 10 zaidi ya maneno ambayo mtu anayoyaongea kwa mdomo kwa dakika. Hata kama hutaki, bado ndani mwako kutakuwa kuna mazungumzo ambayo yanaendelea. Swali ni kuwa, je, unajisemesha maneno gani? Watu wengi sana huwa wanajisemesha maneno ambayo yanawasababisha washindwe na wasifanikiwe kabisa katika maisha. Kuna watu wakiamka asubuhi tu huwa wanaanza kujiongelesha ndani mwao kuwa hawawezi, hawatafanikiwa, watafeli, wamefika mwisho na kadhalika. Hii husababisha kuanza siku yao vibaya na kutokuwa na matumaini kabisa ya kupata mafanikio ya maisha. Kwa sababu mengi ambayo tunayoyasikia na kuyaona kila siku ni mambo hasi, basi kinachotokea ni kuwa mawazo ya ndani yetu huwa ni hasi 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 tu. Ili tujikinge na kuwaza hasi, lazima ujifunze kujisemesha. Anza siku yako kwa kujiambia kwamba mimi ni mshindi, hata katika hili nitapita salama, naamini nitainuka tena na kadhalika. Ndio kila unapohisi kuna sauti ndani yako, fanya bidii kujisemesha kwa sauti ya mambo chanya.